Kwa mara nyingine tena tuko katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ambapo abiria wanashuka tena katika ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Abiria hawa wengi wao ni watalii ambao wanakuja katika msimu ule wa nyumbu kutoka Serengeti, na hii inaashiria kwamba Tanzania ni nchi salama.
Mimi Mtanzania bwana, ndugu yangu.
Awe Mtanzania.
Wewe nyumbani kumenoga, miaka 11 hatujarudi, tumekuja sasa na nimewaletea rafiki hapa. Huyu jamaa bosi wangu bwana.
Aha. Okay.
Nafanya nao kazi, mimi ni contractor, kwa hiyo amekuja kuangalia, aamini kwamba naambia watu nyumbani wavai maski. Kumenoga, nimemleta na Mnyamwezi Mihayo huyu.
Aha.
Nyumbani kumenoga na shule ndo amekuja kuanza. Kule juu kule tu natokea Finland.
Safi kabisa.
Kule tunaogopa bwana. Disemba tunajua hii habari inaweza ikaja. Kwa hiyo tukasema turudi nyumbani kwa sababu ni salama na kumenoga, tumkimbize kijana aje nyumbani.
Okay. That's very good. Sasa naomba umuulize huyu kwamba anajisikiaje kwa mfano sisi hatujavaa maski.
Naam. Ndio.
No niin, no.
Tuone kuhusu Suomi. Että mitä sinä tuntuu Tanzania, ei kenetä vedä maski ja kaikki on hyvä sana.
Joo, hyvältä tuntuu ilma ja ihmiset.
No niin. No niin.
Mm.
Anasema hivi kwamba anajisikia vizuri na anaona watu mko free, hamna wasiwasi, ni kitu cha tofauti, anafurahi sana.
Asante. Jina lako nani brother? Kwani?
Mimi naitwa Bwana Richard Amon Mihayo.
Okay, unakaa Finland kwa miaka mingapi sasa?
Nimekaa Finland miaka 11.
Ndio unarudi kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza nakuja nyumbani.
Uliposikia kwamba Tanzania ni COVID huko kwamba sio issue, ulijisikiaje?
Kwanza ni miujiza na sisi kwa sababu ni timu nyumbani, mambo ya familia na nini, hakuna mtu alikuwa anaamini. Lakini tunaangalia kwenye mablogi, tunaangalia wapi, kidogo kidogo kwa sababu ni kwenu, inaanza kukuingia ile picha kichwani.
Kusema kweli lockdown imetuathiri sana, tena sio kidogo. Imetuathiri sana kwa sababu ni unajua Arusha, Kilimanjaro ni watu ambao tumezoea maisha ya kitalii. Na kwa sababu tumezoea maisha ya kitalii, wageni wanapokuja hela ile tunayoipokea sisi au agent anapopokea analipa magaidi, magaidi wanaenda kufanya sokoni, wanaenda kwenye mahindi, kila mtu yani anapata faida na ile hela. Lakini kitendo cha kukaa tumekaa almost karibia miezi mingi minne mitano hivi bila kufanya kazi. Kwa hiyo kweli tuliathirika sana, ila sasa hivi kwa sababu imeanza lockdown tunaona anga limefunguka na wageni wengi wamekuja kama hivyo, wako happy, wamefurahi, na tunashukuru serikali kwa sababu ilitupa moyo na nini na watu sasa hivi unajua Watanzania wengi tunaamini kwamba COVID hamna.
Kambi yetu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ambapo tunaendelea kukujuza ndege mbalimbali za kimataifa zikishuka katika uwanja huo kuleta watalii nchini baada ya anga la Tanzania kufunguka kufuatia kadhia COVID-19. Tumeihamisha kwa muda. Tumekuja jijini Arusha katika viwanja vya Nane Nane yanakoendelea maonyesho haya. Tuko katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii ambako ndani yake sasa kuna wadau wa sekta ya utalii.
Waziri wetu wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla amefanya kikao na mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania. Haya yote ni kuwaeleza kwamba Tanzania ni sehemu salama katika kipindi hiki cha COVID-19, kwamba wanaweza wakaja Tanzania wakajionea vivutio vilivyoko katika nchi yetu, lakini zaidi pia wizara kupitia taasisi zake ikiwa TANAPA, Ngorongoro, TAWA, TTB, tumeweka nguvu kubwa kwamba katika maeneo yote ambayo wageni wanafika lazima tuweke zile hatua ambazo Shirika la Afya Duniani na Wizara yetu ya Afya wamesisitiza tuyafuate.
Katika kipindi cha miezi kadhaa nyuma iliyopita, hali haikuwa nzuri katika nchi yetu na pia katika nchi za watu wengine kutokana na ugonjwa wa COVID. Kama ambavyo watu wanafahamu, nchi nyingi ziliweza kufunga mipaka yake na anga pia kufungwa na pia kusababisha watalii kushindwa kutoka katika nchi zao na kuja katika nchi yetu pendwa kufanya utalii au pia kutembea. Katika kipindi hicho ambacho anga ilikuwa imefungwa, mahoteli yaliweza kufungwa, maofisi za utalii pia ziliweza kusimamisha kutoa huduma na pia kufungwa na kusababisha ajira kupungua. Lakini kwa kipindi hichi cha sasa, nchi yetu iko salama na kama kawaida tunavyoona ndege za watalii zinaingia kwa wingi katika nchi yetu na pia wageni wameweza kuingia na pia makampuni na ofisi na hoteli zimeweza kufungua na watu wameweza kurejeshwa maofisini. Hasa hasa sisi pia ambao tupo katika kampuni za utalii pia tumeweza kurejeshwa maofisini.